Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول تحريم الغناء والمعازف. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema uharamu wa kusikiliza nyimbo pamoja na mziki. Ayuha almuslim, i'lam inna min ni'ami llahi ta'ala alaina hiya ni'matu sam'i. Ndugu Muislamu, kwanza kabisa kinachohitajika kwako uelewe vizuri kabisa ya kuwa miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha sisi juu yetu ni neema ya masikio. Kitendo cha kuwa una masikio mawili yaliyosalimika, yanayosikia vizuri, yasiyokuwa na matatizo ya aina yoyote, huna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Wa inna ahamma ni'matin min ni'ami Llahi ta'ala hiya ni'matu sam'i, na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa muhimu kabisa kwetu sisi ni neema ya masikio, ndugu Muislamu, kwani Qur'ani tukufu inatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kukuumba wewe pamoja na mimi na kutuwekea macho na masikio, kwanza alianza na maumbaji ya masikio kabla ya macho. Na ndani ya Qur'ani tukufu, fi mawadhi'in kathiratin jiddan fi al-Qur'ani al-Karim, qaddama Allahu jalla fi ulahu ni'mata as-sam'i ala ni'mati al-basar. Alipokuwa anazungumzia Mwenyezi Mungu neema zake juu yetu, neema ya kuona, neema ya kusikia, takriban katika aya zote ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alikuwa anatanguliza neema ya masikio kabla neema ya macho. Takriban zimekuja aya 19 ndani ya Qur'ani zinazozungumzia neema za Mwenyezi Mungu ya kusikia na ya kuona. Katika 19 hizo, 12 Mwenyezi Mungu ameanza kuzitaja neema ya masikio kabla neema ya macho. Hivyo fala yajuzu lilmuslimi an yusrifa hadhihi an-ni'ma ila ma harrama Allahu alayhi. Hupaswi ewe Muislamu kuitumia neema hiyo ya masikio katika mambo yote aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hupaswi kusikiliza usengenyaji, hupaswi kusikiliza matusi. Na miongoni mwa mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu kwa kutumia masikio katika kusikiliza ni suala zima la kupenda kusikiliza miziki na nyimbo. Ndugu Muislamu, Iblis al-la'in, laana za Mungu zimshukie, amefanikiwa katika zama hizi kuwakamata Waislamu asilimia 95 hadi 99. Ibilisi ametufelisha katika mtihani wa kupenda kusikiliza miziki na nyimbo. Kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisai aya 118 hadi 119 anasema, la'anahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemlaani Ibilisi kwa kitendo gani? Waqala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha. Alithubutu kusema mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba nitahakikisha nitafanya kazi maalum juu ya waja wako. Wakati yuko mbingu ya saba analeta mabishano yeye na mlezi wa ulimwengu huu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Anasema Ibilisi na anaahidi kumwahidi Mungu, wala udhillannahum, nitahakikisha nitawapotosha wengi katika waja wako, wala umanniyannahum, Nitahakikisha nitawatamanisha kutokana na mambo mbalimbali ya haramu katika ardhi hii. Wala amurannahum falyubattikunna adhana al-an'am, nitawaamrisha mambo mengi ambayo umekataza, nitawakataza mengi ambayo wewe umeamrisha. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha wabadilishe dini yako, wabadilishe Qur'ani yako, wabadilishe mafundisho yako, wabadilishe swala zima ya maumbaji yako. Mwenyezi Mungu anasema waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina, atakayemfanya shetani kuwa rafiki na kipenzi na akamkombatia na akamsikiliza juu ya mambo anayoyataka, hakika huyo amepata hasara zilizokuwa wazi. Katika surati Al-A'raf aya 16 hadi 17, Ibilisi anaendelea kumfahamisha Mwenyezi Mungu ya kwamba nitapambana na waja wako, sitokubali kwenda motoni peke yangu. Anasema qala fabima aghwaytani, kutokana na kunihukumu kwako mimi kupotea. Ibilisi anasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Anaahidi atakaa katika sirata almustaqim kutuzuia tusipite katika njia hiyo iliyonyoka. Thumma laatiyannahum, kisha nitawajia, min baini aidihim, mbeleni, wa min khalfihim, na nyumani, wa an aymanihim, na kuliani, wa an shamailihim, na kushotoni, na nitahakikisha wala tajidu aktharahum shakirin, wengi wao hawatokuwa wenye kukushukuru juu ya neema zako. Amefanikiwa Ibilisi katika suala la kuipendezesha nyimbo na mziki katika vifua vya Waislamu, hadi waswaliji wa swala tano wana mtihani huo na wamefeli katika mtihani huo. Ndugu Waislamu, kumbuka ya kwamba masikio na macho na moyo ni katika vitu ambavyo vitasimamishwa siku ya Kiyama na kuulizwa. Katika surati al-Isra Mwenyezi Mungu anasema inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi siku ya Kiyama vitaletwa mbele ya Mungu na kuulizwa, masikio yako umeyatumia vipi? Ulikuwa ukipendelea kusikiliza nini na nini? Ndugu Waislamu, uharamu wa kusikiliza nyimbo na mziki. Kabla sijaingia katika aya zinazoonyesha uharamu wa nyimbo na hadithi za Mtume zinazoonyesha uharamu wa nyimbo, bali Muhammad ibn Abdullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, katika utabiri wake ametabiri kiyama haitosimama mpaka watu katika umati wangu wapende mziki. Kiyama haitosimama mpaka wapatikane wanawake waimbaji. Ndugu Muislamu, kabla yote haya naomba nikupe majina ya nyimbo kwa mujibu wa Uislamu. Majina ya nyimbo kwa mujibu wa Uislamu, takriban majina 14. Jina la kwanza Allahwu. Jina la pili Allaghwu. Allahwu na allaghwu maana yake vitu vya kipuuzi ambavyo havina manufaa kwa mtu, havimnenepeshi wala havimkondeshi. Jina la tatu albatil, kitu cha batil. Jina la nne azur, vitu vya uongo. Jina la tano almukau, makofi ya ajabu ajabu. Jina la sita atasdia, firimbi na miruzi. Jina la saba ruqyatu shaitan, tiba ya shetani. Naam, watoto wa Ibilisi tunao hivi sasa katika ulimwengu huu. Wallahi, kuna Waislamu katika zama hizi wanasema nitapata wazimu kama sijasikiliza mziki au mwimbo. Nyoyo zao Zimeshaathirika, maradhi imeshaingia katika moyo kiasi ambacho tiba yake hawezi kujisikia hadi asikilize mziki au mwimbo. Wanawake wa Kiislamu hawako tayari kufanya shughuli zao za ndani za kupika au kufua au kukuna nazi hadi waimbe tarabu au nyimbo zingine. Bila ya hivyo hajisikii nguvu ya kufanya shughuli zake. Naam, huyo ni mgonjwa na moyo wake umeathirika na mwimbo au nyimbo. Wanawazuoni wanasema ni tiba ya shetani. Jina la nane, Qur'anu shaitani. Qur'ani ya shetani, ukitaka kujua, wanawazuoni wanasema ni nyimbo. Baadaye tutaangalia wangapi wanaopenda Qur'ani ya Mungu na wanaopenda Qur'ani ya shetani. Jina la tisa, manbitu nifaqi fil qalbi. Allahu akbar. Manake unafiki ni rahisi sana kupandwa na kukua katika moyo ambao umezoea kusikiliza nyimbo. Bimaana wasikilizaji wa nyimbo, wapenzi wa miziki, nyoyo zao zikipasuliwa humo ndani utakuta madoa meusi ya unafiki. Jina la 10, as-sautu al-ahmaq, sauti mbaya kabisa. Jina la 11, as-sautu al-fajir, sauti yenye kupotosha, sauti ya kifuska. Jina la 12, sautu shaitani, sauti ya shetani. Jina la 13, mizmaru shaitani, firimbi na nai ya shetani. Ima jina la 14 la mwisho, asumud, manake ni moja katika majina ya nyimbo. Hukumu ya nyimbo katika Uislamu, zimekuja aya takriban zaidi ya 4 ndani ya Qur'ani tukufu zinazoharamisha mziki na nyimbo. Aya ya kwanza katika Suratu Luqman, sikiliza vizuri na uandike nambari ya aya, ni aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Mwenyezi Mungu anawazungumzia makundi ya hivi sasa, Chipolopolo, Twanga, Pepeta, anazizungumzia ndani ya aya hii ya 6 katika Suratu Luqman. Anasema kuna watu, makundi maalum, wapo wanaonunua maneno ya kipuuzi, wanauza na kununua maneno ya kipuuzi, lahwa alhadithi, lengo lao kuwapotosha watu na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu, tena pasina ilmu ya aina yoyote. Tena baya zaidi, mambo yote yanayohusiana na Mwenyezi Mungu na mtume wake na Qur'ani yake, wao ndio wa kwanza kuvipuuza na kuvidharau. Ulaika, hao wapashe ewe Muhammad, wape habari zao, lahum adhabun muhin, watapata adhabu yenye kudhalilisha. Hakusema adhabu kali, bali kasema adhabu yenye kudhalilisha. Waimbaji wenye kupenda nyimbo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaonjesha adhabu yenye kudhalilisha. Ndugu Muislamu, Al-Imamu Ibn al-Qayyim anasema ويكفي تفسير الصحابة والتابعين بأنه الغناء. Tafsiri aya hii imetafsiriwa na masahaba wa Mtume Muhammad, matabiina, wanawazuoni wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, kutokana na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Mas'ud. Anasema Abu Sahbai, sa'altu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi. Tulimkabili Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Mas'ud alikuwa msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, sahaba aliyohifadhi Qur'ani yote, sahaba aliyepata bahati Mtume anapotaka kusikiliza Qur'ani anamwambia nisomee, hakika yangu napenda kusikia sauti yako. Walimfuata maswahaba na kumuuliza aya hii inayopatikana katika Suratu Luqman aya ya 6 ilishukia juu ya jambo gani? Sikilize Abdullah ibn Mas'ud anasemaje: wallahi alladhi la ilaha ghayruhu huwa alghinau huwa alghinau huwa alghinau, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola zaidi yake. Aya hii imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo, imeshukia juu ya nyimbo. Ndugu Muislamu, njoo sasa kwa matabiina wakubwa akina Said ibn Jubair, akina Mujahid, akina Ikrima. Wanasema Al-Hasan al-Basri anasema na yeye aya hii Mwenyezi Mungu aliposema maneno ya kipuuzi alikuwa anakusudia alghinau walmazamir, nyimbo na nai. Tazama katika tafsiri ya Ibn Kathir mjalladi wa 3 kurasa 451 utazikuta habari hizi. Ima jina la pili la nyimbo na uharamu wake katika suratu Al-Furqan aya ya 72 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu na kuwatakasa waumini wa kweli waliomkubali Mungu kisawasawa, waliomkubali Mtume Muhammad, ambao Qur'ani imetulizana katika nyoyo zao. Anasema walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Moja katika sifa zao hawako tayari kushuhudia zur. Nini maana ya zur? Katika tafsiri ya Ibn Kathir anasema Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib kabisa wa kumzaa, isipokuwa tu hakuwa katika watoto wa Fatima. Anasema innahu azuru huna alghinau. Mungu aliposema waumini wa kweli hawako tayari kupenda mambo ya zur, wakasema zur maana yake hawako tayari kusikiliza nyimbo. Al-Imamu Al-Qurtubi, Al-Imamu At-Tabari wanasema, Mujahid anasema ni mmoja katika matabiina wakubwa, walladhina la yashhaduna zura ay la yasmauna alghinaa, waumini wa kweli ni wale ambao hawapendi kusikiliza nyimbo. Tazama katika tafsiri ya al-Imamu At-Tabari Jami'ul Bayan mjaladi wa 10 ukurasa 49. Huyo ndio muumini wa kweli, hapendi kusikiliza nyimbo. Ima aya ya tatu inayozungumzia uharamu wa kusikiliza nyimbo ni aya inayopatikana katika Suratu Najmi aya 59 hadi 60 hadi 61. Tega masikio, sikiliza Mungu anavyosema. Afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Hivi mna nini enyi watu? Hamko tayari kuizingatia Qur'ani yangu? Qur'ani yangu inaposomwa hamsisimuki, nyoyo zenu hazilainiki, hamko tayari kutoa machozi kwa sababu ya Qur'ani. Tena cha ajabu, Qur'ani kisomwa mnashanga shangaa, hamuko tayari kutega masikio katika kusikiliza. Kibaya zaidi, wala tabkun watadhakuna, na mnacheka Qur'ani ikisomwa. Wala tabkuna, hata mara moja hamkuwahi kulia kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani. Wa antum samiduna, lakini kazi yenu nyinyi kupenda miziki na nyimbo, mnapenda sana kuimba na kusikiliza nyimbo. Allahu akbar! Haiwezekani Muislamu ambaye amehifadhi nyimbo mbalimbali, uzinduzi mbalimbali haumpiti. Anajua Mr. Nice anasemaje, Dudu Zuri anasemaje, Hadija Nyusi anasemaje, anajua yote, kayaweka moyoni. Haiwezekani moyo ule Qur'ani ukatulia, haiwezekani vitu viwili vikakaa katika sehemu moja, hasa alhaqu walbatil, lazima moja itakimbia. Bahati mbaya Qur'ani ndiyo haki, lakini Qur'ani imekimbia katika vifua na vichwa vya Waislamu hao. Almuslimuna fi asrina hadha, Waislamu wa zama hizi, sikiliza vizuri. Yuhibbuna kalama Muhammad Abduh wayansuna kalama Muhammad ibn Abdillah. Wanapenda na kusikiliza na kuhifadhi maneno ya mwimbaji wa Kiarabu Muhammad Abduh. Bahati mbaya maneno ya Muhammad ibn Abdillah wamezisahau. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Abu Bakar Salim wanasu kalama Abu Bakar as-Siddiq. Wamehifadhi nyimbo zote za Abu Bakar Salim, lakini maneno ya Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad, hawazitambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Khadija Nyusi wayansauna kalama Khadija binti Khuwailid. Maneno yote na mafumbo. Kama unaweza mtie kamba mumeo, kila mtu ana wake. Ya nini maneno maneno? Si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa. Bwana mkubwa, unajua kujaliwa, kujaliwa unajua. Aliyejaliwa ni yule ambaye anampenda Mungu na Mtume Muhammad. Aliyejaliwa ni yule ambaye moyo wake umetakasika, Qur'ani imetulizana. Aliyejaliwa hawezi kukaa mbele ya macho, mbele ya watu na akafanya mkono juu, tena anamwelekeza Mwenyezi Mungu kidole chake. Huyo hajajaliwa. Mimi ninasema wengi hawajajaliwa, waliojaliwa ni wachache. Hayo anathibitisha Mungu katika Qur'ani, anasema wa qalilun min ibadiyash shakur, ni wachache mno katika waja wangu wanaojua neema zangu juu yao na wanaonishukuru juu ya neema. Ndugu Waislamu, Waislamu wa zama hizi, hii ndio hali yao. Warashiduna nasu asmaahum wa hum كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم. Ukichunguza gari yake CD hazikosekani, Bongo Flava, Bongo Star Starch. Meseji za Waislamu zinatumwa. Wallahi, kuna Muislamu ametuma message kutoka katika msikiti na anajitambulisha ni muumini wa Masjid Riadha mjini Moshi. Anasema namfagilia mtu fulani, ni jaji mzuri, kazi mnayo, jaji mkuu wa kiyama anakusubirini. Ndugu Waislamu, hii ndio hali ya Waislamu wa zama hizi. Mwenyezi Mungu anasema wa antum samidun, lakini nyinyi mnapenda upuuzi wa nyimbo. As-sumud, Abdullah ibn Abbas anasema na Ikrima, as-sumud maana yake al-ghinau katika lugha ya Waarabu wa Himyar. Imma aya ya 4 ndo kabisa ndo kabisa ndo kabisa Mungu anaweka wazi. Sikiliza katika Suratul Isra, wakati Mungu anamlaani shetani na anamshusha kutoka mbinguni, anamwambia fanya utakavyotaka kufanya juu ya waja wangu, mimi nitahakikisha jahannam nimeiandaa kwa ajili yako na kwa ajili ya watakao kufuata. Sikiliza sasa, wastafziz man istata'ta minhum bisautik waajlib alayhim bikhaylika warajlik washarikuhum fil amwali wal awlad wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wateke unaowataka katika waja wangu kwa kutumia sauti yako. Sauti ya shetani ni ipi? Nani anaweza kuniambia sauti ya shetani ni ipi?
Ibn Qayyim al-Jauzi anasema katika kitabu chake cha Ighasatul Lahfani mjaladi wa kwanza ukurasa 252, sautu shaitani alghinau, sauti ya shetani ni nyimbo. Sauti ya shetani imetawala majumba ya Kiislamu, si Waarabu si Waswahili, wote wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah wanathubutu kununua CD mbalimbali za miziki kwa pesa alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watafute majibu mazuri ya kumjibu Mwenyezi Mungu Jalla fi ulahu siku ya siku. Shetani amefanikiwa kuwavuta kwa sauti yake. Waislamu hivi sasa tunawajua majaji wa miziki, majaji wa Qur'ani hatuwafahamu. Mashindano ya Qur'ani ni wachache wanaohudhuria. Watu wanakwenda kutoa viti maalum VIP 10,000 hadi 15,000 kwenda kuangalia namna gani mtu fulani ana uwezo wa kutikisa nyama zake. Tumesahau kwamba kumbe ile nyama ni chakula cha wadudu kaburini. Siku atakapokufa mtu, baada ya wiki moja tukafanye ziara kaburini tuangalie huo mzigo anaotambia tambia mdudu atakuwa kashaumaliza muda mrefu. Allahu Akbar. Nyimbo ni haram, kusikiliza nyimbo ni haram. Wanawazuoni wa Kiislamu wamekubaliana wote, hadi nyimbo zinazowekwa katika simu wanasema usiwe tayari kusikiliza. Bimaana unapiga simu hivi sasa, katika kuita kuna burudani fulani unawekewa, wanasema ukiwa tayari kusikiliza hilo umeingia ndani ya haram. Ndugu Waislamu, kama kuna mtu anabisha, wasimame Waislamu 10 wanipe namba zao za simu, nisipige hapo hapo mbele yenu, mtasikia mpenzi wangu mimi ninakupenda, sio siri, sio siri, ninakupenda. Pressure, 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 insha Allah pressure ikushukie. Humkuti mtu simu yake inaita uhitaji wa Kiislamu, ziko nyingi, ingawa wanawazuoni wa sasa hivi wanasema kuweka Qur'ani katika simu zenu haipendezi na haifai, lakini ziko maneno mengine ya Kiislamu ya kuweka katika simu zetu. Ndani ya msikiti huu siku moja tulisikia nyimbo za sharahumu dan dani wa dani dana dana wa dani dani dana dana dana, ziko kiyama bwana mkubwa, sio hapa, huko katika uwanja utakaobadilisha kuwa ardhi ya shaba, jua atakaposogezwa karibia maili moja, humo ndo dani dana, humo tutarushana kama mpira. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anamwambia shetani, wapotoshe unaowataka katika waja wangu kwa kutumia sauti yako. Sauti ya Ibilisi imetulizana katika vifua vya Waislamu. Sauti ya Ibilisi imetulizana katika simu za Waislamu, mpaka katika magari ya Waislamu, mpaka katika majumba ya Waislamu. Baya zaidi, wanawazuoni wanasema hadi kuangalia watu wanavyocheza. Hivi sasa katika dishi kuna kanawat station maalum, watu ukiweka tu watu wanacheza na kuyumba, kuvutia. Tutafute majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokataza hadi kuuza zana za nyimbo, gitaa, firimbi, ngoma. Kuna watu wanafanya biashara hizo. Mtume Muhammad amekataza katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi. Tazama katika Jamiu Tirmidhi mjalidi wa 3 kurasa 579, anasema Mtume Muhammad, an Abi Amamata anna Rasulullah qala la tabi'u alqainati wala tashtarihuhunna wala khaira fi tijaratin fihinna wa thamanuhunna haramun. Si ruhusa, anasema Mtume, zama zake kulikuwa na watumwa, alikuwa anawakataza maswahaba wasithubutu kumnunua mwanamke mtumwa ambaye ni mwimbaji. Anasema ni haramu kumnunua mwanamke mtumwa ambaye ana fani ya kuimba, na wala msiwauze, na hakuna kheri kwa yule atakayemuuza akatumia ile pesa ya kumuuza, thamani yake ni haramu. Mtume anamzungumzia mwimbaji kuuzwa Kama hivi sasa wanavyouzwa na wanakubaliana wanawazuoni wa Kiislamu. Angalia ndugu zangu, ili swala lilivyokuwa ni swala zito. Maimamu wanne wote, Alimamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Malik ibn Anas, aliulizwa siku moja, kuna watu katika mji wa Mtume Muhammad Madina wanasema nyimbo si haram bana, makruhu bana, kuna zingine zinafundisha bwana. Umeshindwa kupata mafundisho kupitia katika Qur'ani ya Mungu, kupitia katika hadithi za Mtume Muhammad, ndio ujifunze kupitia katika nyimbo. Kama sio umedata wewe na kuchanganyikiwa. Malik anasema innama yafaluhu indana alfusaqu, mimi kama imam naamini na ndivyo ilivyo, wapenda mziki na waimbaji ni mafasik. Alimamu Abu Hanifa ndo kakataza, kasema mkimwona mwanamume anaimba na kuregeza sauti yake basi sio mwanaume kamili na hafai kuwa shahidi popote pale katika kadhia yoyote ile. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika alama za kiyama kukithiri kwa nyimbo. Hadithi hii tega masikio upate kuisikiliza vizuri, alafu angalia utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ikhlasi ya hali ya juu, atuepushe na swala zima la riau na sum'a. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi sahihi kabisa, tazama katika Fathul Bari mjaladi wa 10 ukurasa 55. Tazama katika Sahihul Bukhari mjaladi wa 5 ukurasa 2123. Mtume Muhammad anasema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Kiyama haitosimama mpaka wapatikane watu katika umati wangu watakaojihalalishia zinaa, mavazi ya hariri na pombe na miziki. Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake cha Majmu' mjalad wa 11 ukurasa 577 anasema al-maazif jam'u ma'zifa. Maazif manake ni uwingi wa mazifa, wa hiya al-ala allati yu'zafu biha, ni vile vyombo vile vya kupigia gitaa na vile vya kuvutavuta na firimbi na ngoma. Anasema Mtume Muhammad amevikataza hadi vyombo, acha uimbaji wenyewe. Al-Imam Al-Qurtubi anasema al-maazif manake nyimbo. Al-Imam Ibn Baz na yeye katika kitabu chake cha Majmuu al-Fatawa mjaladi wa 3 kurasa 423 hadi 424 anasema innal maazifa hiya al-aghani wa alati al-malahi. Maazif manake ni nyimbo na vyombo vyake vyote vimekatazwa. Nyimbo zimelaaniwa, mpenda nyimbo amelaaniwa, waimbaji wote wamelaaniwa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad aliyopokea al-Imam al-Bazzar katika kitabu chake cha Kashful Astar mjaladi 795, hadithi iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani katika kitabu chake Tahrim Alati Tarbi ukurasa 51 hadi 52. Mtume Muhammad anasema sautani mal'unani, sauti mbili zimelaaniwa. Sikiliza, sauti mbili zilizolaaniwa tena, fi dunya wal akhirah, duniani hadi akhirah. Mizmarun inda ni'ma, furaha iliyoambatana na nyimbo na miziki na firimbi na nai. Warannatun inda musiba, na kutoa sauti ya kulia wakati wa msiba. Kulia pasina kutoa sauti, sauti kitoa tayari sauti ile imelaaniwa. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ameahidi kuleta balaa mbalimbali, ajali mbalimbali, nuksi mbalimbali, mitetemeko ya ardhi, mauaji, ardhi kukosa amani, riziki kupatikana kwa ugumu, Vitu vyote vitakuja pindi waimbaji wa kike watakapodhihiri. Hadithi iliyopokelewa na Ibnu Abi Shaiba na Ibnu Abi Dunya na Abu Amru Ad-Dani katika sunani yake, anasema Mtume Muhammad, inna fi ummati khasfan wa maskhan wa qadhfan, qalu ya Rasul Allah wa mata yakunu dhalika? Mambo haya yatajitokeza wakati gani? Masahaba wanauliza, bala hizi zote zitajitokeza wakati gani? Sikiliza Mtume anasemaje, idha dhaharatil qainatu wal maazifu washuribatil khumur, watakapodhihiri waimbaji wa kike. Naam, mke wako, dada yako, mama yako anapotoka nyumbani kwako, unamruhusu wewe kununua nguo za uchi zinazoonyesha maumbile yake, anakwenda maharusini, taarifa unayo, na yeye ananyanyua mkono juu na anafanya tawafu. Waislamu wanafanya tawafu katika Baitullahi Alharam, Makka huko, duara donge ya nini? Nenda juu kazibe juu, unapajua unachokoza juu juu, kuna ufalme unautisha juu, kuna Mwenyezi Mungu asiyelala wala asiyesinzia juu, kuna Jibril mkuu wa malaika. Usitaki kumchokoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena zikija nyimbo kama hizi, dada yako na mke wako Muislam, taarifa unayo, ndo wanaopenda nyimbo za mafumbo. Usinifatefate mimi bwana, mtie mumeo kamba. Mume wako ndo mzinifu anayemtaka mimi. Kila mtu ana wake, kwa nini unifatefate? Haya ndiyo akhbari ambazo zipo katika Waislamu wa zama hizi, na wake zetu wapo na wanapenda nyimbo kama hizo, mpaka Mwenyezi Mungu anachokozwa hivi sasa katika nyimbo hizo. Masha Allah, mtoto ameumbika. Zipo nyimbo kama hizo na Mungu anachokozwa. Na Waislamu wa kike hadi wa kiume ndio wanaopenda kitu kama hicho, hasa wanawake, 100% chini ya 100 wamefeli katika swala hilo. Ukimkuta mwanamke Kiislamu ana imani ya dini na anasifiwa akashika dini, huyo basi anaswali sala tano tu. Mziki kama kazi, kukatika kama kazi, nyimbo za mafumbo ndio mwenyewe. Wanawazuoni wa Kiislamu wanakataza na kukataza na kukataza mwanamke wa Kiislamu kukaa uchi mbele ya mwanamke mwenzake. Wenye makosa ni sisi vibeberu, ndio sisi wenye makosa. Mkeo anatoka ndani kwake anakwenda kucheza Starlight au Diamond Jubilee na amevaa vazi huku begani ni kamba tu. Sana kwenda kwa wanawake wenzake. Wapi ameruhusiwa kukaa uchi mbele ya wanawake wenzake? Wanatoka majumbani wanajifunika hadi usoni, lakini wakitoka kule imani na Uislamu wanavua. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mimi na wewe ndio tutakayoulizwa siku ya siku. Ndugu Waislamu, inafika hatua Waislamu tunakubali miziki na nyimbo kiasi ambacho tunatoa mifano hivi sasa katika maneno yetu, methali kutokana na miziki. Ndio wanamuziki fulani aliwahi kusema hivi na hivi. Watu wanakosa methali kwenye Qur'ani, au mtume kasema na hivi na hivi, au mwanawazuoni fulani kasema hivi na hivi, anakwambia Mr. fulani kashasema bwana. Nimemkuta Muislamu siku moja anasema kuna nyimbo zinazofundisha, nikamuuliza ni zipi? Anasema ninao. Kitu gani anao? Ukimwi, kafanya zinaa sana na ufuska. Anasema inafundisha. Mwimbaji anasema sijui nafsi yangu ilinichezea, ibilisi kanishinda. Nikamwambia baada ya kupata ndio anamjua Mungu, ndio anamlaani shetani na ibilisi. Hakuna mwimbo unaofundisha, vyote vinaharibu, vyote vinavutia zinaa na kupandisha matamanio ya vijana wa Kiislamu. Macho yako siku ya Kiyama lazima utaulizwa. Mtume anasema kila jicho siku ya Kiyama litamwaga chozi tena la damu, isipokuwa jicho ambalo lilikuwa likijifumba pindi anapoona vitu vya haramu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waimbaji na wenye kupenda nyimbo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawageuza kuwa nguruwe na ngedere. Tosheka na hilo. Kukuongezea, Abdullah ibn Umar, sahaba mkubwa kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwona siku moja mchunga mbuzi anapiga nai firimbi, akaziba masikio. Wakashangaa, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, hakadha raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yasna, hivi ndivyo nilivyomuona Mtume akifanya pindi aliposikia nai. Kuna waimbaji, kuna Waislamu hivi sasa wanalia na kulainika nyoyo zao kwa sababu ya nyimbo. Anatoa chozi, anasema hii nyimbo nasikitisha sana. Kasahau bahati mbaya kwamba anayesikitisha ni yeye aliyepotea. Ndugu zangu Waislamu, riziki mafungo saba. Nani kakwambia riziki mafungo saba? Wapi umepata ushahidi riziki mifungo saba? Sijui. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Majmu' al-Fatawa mjalada wa 11, hakika ya moyo ukishazoea mambo ya miziki na nyimbo, akishakuwa mpenzi mkubwa maswala hayo, hawezi kujisikia raha hata kidogo kusikiliza Qur'ani tukufu. Akasema atakuwa msikilizaji wa maneno ya shaitani na mwenye kuyapuuza maneno ya Rahmani. Ndugu Waislamu, alikuja mtu mmoja kwa Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, aliyelelewa na Mtume Muhammad, anamuuliza madha taqulu fil ghinai ahalalun huwa am haramun, unasemaje juu ya nyimbo, ni halali au haramu, ni makruhi? Abdullah ibn Abbas anamwambia araaita alhaqa walbatila idha jaa yawm alqiyama fa aina yakunu alghinau. Suali hujibiwa na suali. Unasemaje siku ya Kiyama haki na batili vitakavyokuja mbele ya Mwenyezi Mungu? Haki imekuja, batili imekuja, haki imekaa kulia, batili imekaa kushoto, nyimbo itakwenda wapi? Kwenye haki, kwenye batil? Muulizaji akasema itakwenda kwenye batil. Akasema idhhab faqad aftaita nafsaka, nenda tayari jibu umetoa mwenyewe. Jiulize hilo, haki na batili vitakapokutana siku ya Kiyama, nyimbo itakwenda wapi ndugu yangu? Ya samia alghinai, ewe mpenzi wa nyimbo, araaita law salaba Allahu sam'aka, unasemaje siku Mungu atakapoamua kuchukua masikio yako? Fasirta tafqadu baina nnasi, taqudu baina nnasi la tadri anhum idha takallamu, ukawa unakaa na watu hujui wanachokisema, unasemeshwa kwa ishara tu, tayari umeshakuwa kiziwi. Wala tafhamu muradahum idha dhahiku, watu wakicheka utakuwa hujui wanachokicheka. Tatalaffatu bainahum biainaika, kazi yako utakuwa kugeuka tu na kuangalia, lakini hujui kinachosemwa. Au tushiru ilaihim biyadaika, au kazi yako ukitaka kitu utawaashiria kwa mikono yako. Ya samia alghinai, ewe mpenzi wa nyimbo. Aina almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wakwapi waumini wa kweli ambao Mungu anapotajwa, Qur'ani itakaposomwa nyoyo zao zinalainika. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na aya za Mwenyezi Mungu zitakaposomwa imani zao zinazidi. Wakwapi waumini kama hao? Ndugu Waislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Ujumbe huu ufike hadi nyumbani kwako. Namaliza hotuba yangu kwa kukupa vitu viwili vizito kabisa. Kitu cha kwanza, mwanamke katika zama zilizopita kulikuwa na mwanaume kijana shab, ametoka zake katika mji wa Iraq anaelekea katika mji mwingine kutafuta ilmu. Baba yake amekufa yatima, alichokiacha ni pesa chache sana. Mama yake alikuwa anapenda ilmu, mwanaye akahifadhi Qur'ani, akahifadhi hadithi za Mtume, awe mtu wa dini, aje kuwa baadaye shekhe mkubwa.
Kakusanya pesa alizokuwa nazo na kamkabidhi, kamwambia nenda kwa imamu fulani katika mji fulani kasome, hakikisha haurudi kwangu mpaka na wewe ukishakuwa imamu aliyokamilika, hata miaka 10 20, na tusipoonana tutaonana kiyama. Kijana akafunga safari kwenda kutafuta ilmu. Alipofika njiani, hana uwezo wa kukodi ngamia ili ikaweza kumfikisha katika safari yake. Alikuwa anakwenda kwa miguu. Kafika sehemu chakula kikamuishia, kanunua kingine kikamuishia, pesa zimekwisha. Lakini mama yake alimwambia, huko unakoelekea usiseme uongo katika maisha yako ili upate kuwa na ilmu, na usile kitu cha haramu. Ilifika sehemu njaa imemkamata, anakula majani njiani. Bahati mbaya hakutani na watu ili awaombe chakula. Kafika sehemu kakutana na bustani kubwa iliyozungushiwa uzio. Akaona kuna tufah, mti wa tufah, tawi limejitokeza nje ya uzio. Kijana yule kwa kutokana na njaa kasahau maneno ya mama yake, akachuma tufah moja na amekula. Alipofika nusu yake akakumbuka kwamba nimekula kitu cha mtu bila ya ruhusa yake, tayari nimeshakula haramu. Akalia na kulia, akaja akawa anaizunguka uzio atafute mlango uko wapi ili amuone mwenyewe amuombe msamaha. Alipokuta mlango na kuingia, mlinzi anamwambia mimi si mwenyewe. Mwenyewe anapatikana katika kijiji fulani. Kutoka hapa shambani hadi kule aliko ni mwendo wa mwezi mmoja kwa miguu. Ameamua kufanya nini? Aone kwamba nitakuwa nimepoteza muda wangu, nitashindwa kusoma, naendelea safari ya ajabu ambayo si ya kufuata ilmu. Akasema hapana, siwezi kufanikiwa mpaka nikamwombe msamaha. Kipande cha tufah kilichobaki kakifunga katika mfuko, kakibeba na huko anafunga safari. Kumbuka hana maji wala chakula. Anakutana na watu njiani wanampa msaada. Kaenda na kula njiani majani mpaka kafika. Alipofika alimuulizia mzee fulani, mmiliki wa shamba fulani. Alipoelekezwa kwake akamfahamisha, kaitoa apple, kumbuka tufaha imeshaoza. Anamwambia hii nusu yake, nusu nyingine nimekula bila ruhusa yako, nimekufuata ili unisamehe. Mwenye shamba akamwambia hapana, siwezi kukusamehe, utanilipa siku ya kiyama tufahi yangu, wewe nenda tu. Akalia sana, akajifungia ndani mwenye shamba. Kijana akakaa pale mlangoni amelala hadi salatu alfajri. Mwenye shamba anaamka, anamkuta yule bwana kalala. Anaamua kuongozana naye mpaka katika shamba katika msikitini kuswali salatu alfajri. Wakati wanarudi anamwambia nitakusamehe lakini kwa sharti. Kijana alimbembeleza, alimwambia nitakuwa mtumishi wako hata miaka 5 ili mradi unisamehe. Sina uwezo wa kununua tufaha nyingine, mimi mwenyewe hali yangu ni taabani. Mwishoni alimkubalia kwa sharti, akamwambia nitakuozesha mtoto wangu wa kike, kubali kumuoa mwanangu wa kike. Kijana akasema nimeshindwa kumiliki thamani ya kukulipa tufah, nina uwezo wa kukulipa mahari ya mtoto wako, nitamlisha nini huyu mwanamke? Baba anamwambia yote juu yangu, lakini nataka umuoe mtoto wangu. Kumbuka ya kwamba yule mzee ni mcha Mungu, ingawa kuna Waislamu tayari wameshamchukulia kwamba ni mzee roho mbaya, lakini mzee ni mcha Mungu. Kafurahi kumpata kijana kama yule, ana mtoto wa kike ndani mcha Mungu, ameona huyu ndo anamfaa. Dalili ya kuwa mcha Mungu yule, anafunga safari ya mwezi mzima kwenda kuomba radhi kwa sababu ya kipande cha tufaha. Kijana amekubali, anasema habari za ilmu zimeshakufa, mimi naingia katika ulimwengu wa ndoa sasa. Ndugu Muislam, baba anamwambia lazima nikwambie kasoro za mwanangu. Ibnati sammaun, ibnati amyaun, ibnati bakmaun, ibnati arjaun. Mtoto wangu kwanza kabisa ni kiziwi, hasikii. Pili ni bubu, haongei. Tatu ni kipofu, haoni. Nne ni kiwete, hatembei. Unamtaka ndio msamaha wako, humtaki nenda zako, tufahu utanilipa siku ya Kiyama. Kijana amekubali.
Anakwenda kukabidhiwa mke wake, yuko chumbani, nenda kwa mkeo kamsalimie. Alichofanya kijana, hasikii, haoni, haongei, nitamwambia nini mimi huyu? Kwanza taarifa kwamba leo yeye ni bibi harusi, anayo taarifa hiyo? Atajuaje? Kwa njia gani? Ikabidi aingie ndani, akasema asalamu alaikum. Anashangaa na kustaajabu, binti anasimama, mtoto anayewaka kama malaika, anasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahlan ahlan ya zauji, karibu karibu mume wangu. Anasema baba yako ni muongo. Baada ya salamu, kitu cha kwanza, baba yako ni muongo. Kaniambia kipofu umenionaje? Kaniambia kiziwi wewe umenisikiaje? Bubu umeongeaje? Kiwete mbona umesimama? Anasema kaa kitako, wewe hujui. Baba yangu hajasema uongo na hakuwahi kusema uongo. Baba yangu alipokuambia mimi na sifa hizo, ana maana kwamba mimi ni kipofu, sijawahi katika maisha yangu kuona kitu cha haramu. Baba yangu alipokuambia mimi sisikii, maisha yangu sijawahi kusikia mimi maneno ya haramu. Sijawahi kusikia mimi utamaliza waganga wote, mimi niko na Mungu. Sijawahi kusikia mimi mchaka mchaka, ndege yuko tunduni, mchaka mchaka siku ya Kiyama. Huko ndo kuna mchaka mchaka bwana mkubwa. Na kama kuna matundu huko siku ya Kiyama, huko itafika sehemu tutahisi wanadamu tunapumua kupitia katika tundu la sindano. Hajawahi kusikia mtoto wa kike aliyotakasika, si wanawake wa zama hizi, wanawake wa motoni. Na ndio maana Mtume anasema asilimia nyingi ya wanawake wataingia motoni. Baba yangu alipokuambia mimi kipofu sijawahi kuona haramu, kiwete sijawahi kwenda pahala pa haramu, mimi na wewe ndio tunatoa ruhusa na mavazi na mapesa kadhaa chungu mzima, akavae na kule akatambe, aonekane huyu mke wa fulani, mke wa motoni. Masharti matano kwa wapenzi wa mziki na nyimbo. Ukiyaweza, ruhusa wewe kusikiliza nyimbo, ruhusa kuendelea kuimba. Yeyote anayenisikiliza na anayenishuhudia na atakayenishuhudia. Shekhe mkubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu anasema, anaitwa Ibrahim ibnu Adham, anasema ya kwanza, ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza nyimbo na mziki, fastami' fi makanin la yaraka Allahu fihi, washa kaseti yako na CD yako usikilize pahala ambapo Mungu hawezi kukuona wala kukusikia. Jifiche kwanza, Mungu asikuone na asikusikie. Jambo la pili, fala taakul min rizqihi, usile katika riziki ya Mungu, tafuta riziki nyingine. Jambo la tatu, fala taskun fi ardhihi, usikae katika ardhi yake. Jambo la nne, idha jaaka malakul mauti liyakhudha ruhaka fala tad'hu ya'khudh, atakapokujia Israil malakul maut kufata roho yako, usimkubali achukue roho, mwambie niachie dakika mbili tatu ni swali rakaa mbili, kama atakubali. Jambo la mwisho, kwa kuwa ushakuwa mtu wa motoni, utakapopelekwa motoni na azabania, malaika wa motoni, usikubali, usikubali hata kidogo wakuchukue. Pigana nao uwashinde, ili uende wapi? Uende peponi. Ukiweza hayo, basi nyimbo na mziki kwako ni ruhusa. Ndugu Muislam, namaliza na kwambieni, kharru ala alqur'ani inda samaihi summan wa umyanan dhawi ihmali, wa idha tara atala alqari'u alayhim suratan faatalaha adawhu fi alathqali hatta idha jaa alghinahu ladayhim khashaat lahu alaswatu bilijlali ya ummatan la'ibat bidini nabiyiha katala'ubi as-subyani fi alahwali. Enyi umma mliothubutu kuchezea dini ya Mtume Muhammad, kuweni na majibu ya kujiandaa siku ya Kiyama juu ya haya yote ambayo tumeyazungumza.
Hawa ndio wanaojisikia uzito. Imama akisoma sabbihisma rabbikal a'la msikitini anataka asome qul wallahu na inna a'tainaka. Hao ndio wanaoleta matatizo misikitini na kusema ya kwamba khutba ilikuwa nzuri lakini ilikuwa ndefu sana. Anasahau dakika 90 hadi 120 anakaa chini ya TV na kuangalia Manchester United. Anasahau kwamba anakaa chini ya TV anaangalia Bongo Star Starch. Hawa ndio wenye sifa za kwenda motoni. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي بنات المسلمين، اللهم باعدهم وبين الغناء والمعازف كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم العن شيطانهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.